Hey, habari zenu AJS, niko mzigoni, niko kazini, namshukuru Mungu kwa kila jambo. Nimesema ngoja, nimekumbuka kahadisi fulani hivi nikasema ngoja nikasimulie why I remember. Nakumbuka nikiwa shule huku Marekani, si ndio? Nilivyokuja Marekani, bado nilikuwa najitafuta somehow. Kwa hiyo ukiwa unajitafuta naye ni vizuri, ukipata opportunity unaenda shule, unaona unakuwa unajiongezea tu some options, si ndio? Anyway, sasa nilivyofika mimi kama nilivyosema before, background yangu mimi nilisoma sheria, si ndio? Nilimaliza Bachelor of Law, lakini sasa nilivyofika Marekani sikuweza kufanikiwa. Nilifanya effort, labda sikufanikiwa kupata the connection, sometimes ndivyo hali halisi, lakini sikuweza kufanikiwa kupata the sponsorship ya masters in law, yani kufanya kwenda kwenye law school actually, kwa sababu I had to go law school again, lakini law school hapa kwa miaka 3, then ndio ningeweza kupractice kwa hapa Marekani, and I tried to go that route, lakini sikufanikiwa kupata the sponsorship. Kwa hiyo ikabidi nianze kujiongeza kufikiria what's the other option. Unajua, kama nilivyosema wengine, maisha yetu tulianza kwa mwendo wa kujitegemea muda mrefu. Kwa hiyo unabidi unaangalia ni kitu gani ambacho kitaniwezesha hata kama nikienda shule, lakini bado niyo naweza kufanya kazi, kwa sababu lazima niweze kusurvive kwa lugha nyingine, si ndio? Lazima niweze kusurvive na maisha lazima yaendelee, kwa sababu kuna majukumu mengine ambayo lazima unaendelea kuyafanya wakati uko shule. So nikaamua kwenda nursing school, na kwa sababu nilisema at the moment nilianza kufanya kazi ambazo zilikuwa kwenye field huko huko, lakini wakati ule nilianza kufanya kama nilienda kufanya kozi fupi ambayo ni kozi fupi sana, ilikuwa sio zaidi ya mwezi au miezi 2, something like that, sio zaidi ya miezi 2. Kwa hiyo nilifanya hiyo kozi ili niweze kuwa assistant, nursing assistant, kwamba nifanye kazi kwa huku Marekani. Ni field ambayo always kuna option za kazi. Umeona? Sasa na mimi katika ili kusurvive nilikuwa natafuta ni kazi gani ambayo kidogo itakuwa nina option, nikitaka masaa mimi napata nafanya, kwa sababu ndio kama nilivyosema, nilikuwa najitafuta majukumu mengi kwenye checklist, yani si umeona, ukiangalia ndio nimeingia Marekani, kwa hiyo una checklist yako kibao, yani si umeona eh? Haya, sasa finally nikafanikiwa kuja kwenda nursing school. Kumbuka nimeenda kusoma Urusi straight from home, nimeenda kusoma Urusi na nikasoma lugha ya Kirusi, na nina sababu yangu nakukumbushieni hivi. Nikasoma kwa kutumia lugha ya Kirusi, maanake nilistudy one year then nikaenda shule. Kwa hiyo my first degree nimesoma kwa lugha ya Kirusi. Nakumbuka hii Kiingereza mimi nyumbani siku hizi najua watoto wengi they are blessed, wanaenda hizi media school whatever whatever, wanasoma kwa Kiingereza, si ndio? Eh? Mimi enzi zetu tulienda shule Kiswahili mwanzo mpaka mwisho, mpaka hata nakumbuka form 6 yangu mimi nilichukua something with Kiswahili, something Kiswahili K. Anyway, kulikuwa kuna Kiswahili lakini kwa kifupi, mimi sikuwa mtu wa science, sijawahi kusoma masomo ya science. Nimemaliza hiyo form 4 ni masomo yote ya kawaida, alafu form 4 ndio haya mambo ya mkumbo haya. Tulikuwa watundu sana shule, mimi na dada yangu tumesoma pamoja, tumesoma darasa moja, she was my friend wherever she is I'm there. Kwa hiyo we hang out together a lot. So habari za sayansi sisi hatukuwa nazo, sisi tukaenda kwenye arts.
Kwa hiyo mimi nilivyoendeleza form 6 nikaendelea na hiyo route ya arts. Japokuwa nakumbuka nilikuwa napenda sana accounting na nilikuwa nafanya very well, yani nilikuwa nikifanya, yani it was just natural to me. Lakini anyway, nilivyotafuta form 6 nilipata form 6 ambayo ina hiyo option something whatever HKL something whatever, ndio nilipata kiurahisi, walinikubali kwa sababu whatever, walinikubali for whatever the numbers nilizokuwa nazo, ikabidi niende hiyo shule nikachukua something history, Kiswahili na language I guess. Anyway, to make the story short, jamani, Kiingereza ni nini? Ni lugha ya pili ambayo sikuisoma primary wala sikuisoma secondary, yani nimeisoma kwa kusomea madarasa tu, inakuwa ni la Kiingereza whatever whatever something like that. So nilivyofika hapa Marekani, mimi binafsi AJS ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kusoma shule kwa Kiingereza, yani kwa kutumia lugha ya Kiingereza. So yes, nilikuwa naongea naelewa kwa sababu nimeshaendaenda huko, nimeendaenda huko Uingereza kufanya vibarua whatever, hata nyumbani nilikuwa sijasoma Kiingereza, lakini una kile cha kawaida cha kukiongea cha kunatanata cha kuombea maji wanasemaga. So anyway, nilivyofika hapa kwa kifupi nikasema okay, naenda nursing school. Nimemaliza nursing assistant, nimeanza nafanya kazi kama nursing assistant. So I went to nursing school. Nilivyoenda sasa nakumbuka kwenye mtihani wangu wa kwanza. Yaani niko darasani nimefanya actually, kabla hujafanikiwa kwenda kwenye nursing school, kuna madarasa hayo lazima ufanye, uqualified, upate, wana criteria zao. Ni lazima upasi madarasa fulani, upate some whatever the credit katika hayo madarasa. Sasa hayo kati ya hayo madarasa science, madarasa ya sayansi haya nilikuwa nayakimbia huko O level, biology nimekutana nayo imejaa tele, vitu kama hivyo. Lakini kwa vile nilikuwa na ile determination, I study, ni study kwa kweli ya madarasa, nikafanikiwa, nikaenda nikaingia nursing school. Sasa ulimwengu wa nursing school nao ni ulimwengu tofauti. Kwa wale ambao mmeenda nursing school special huku mtanielewa. Sasa mimi challenge yangu kusoma sio shida, nikipambana, nikiamua nasoma chochote kile, nikiamua, nikituliza akili. Yani the key huwa ni kutuliza akili na kusoma ili uelewe, hata kama sikielewi. Uzuri kuna ma instructor, kuna kwenye kompyuta mambo siku hizi Google huko unasoma unajifunza, yani chochote kile ukidetermine. Mimi that's what I believe, chochote kile ukidetermine unaweza. Yes, the journey itakuwa na some experience, some challenges. Kama safari yangu ndio hapa kadogo tu nataka niwape ka nugget. Was not easy nursing school. Kama ingekuwa ni mtu wa kawaida kawaida kimayai, nisingemaliza. Lakini mimi ni mpambanaji, mimi najifahamu. Nikiamua napambana. Basi. Nakumbuka nikaenda kwenye mtihani wangu wa kwanza. Hapo niko nursing school tayari, si ndio? Kwenye program yani. Mtihani wa kwanza nimeanza mwenyewe, niko nafikiri kama swali la 4 hivi, ilikuwa ni maswali 50. Sasa mwenyewe spidi yangu nasoma kwa spidi yangu mimi, hii ni lugha yangu ya pili, it's not my first language. Nasoma taratibu, kama silielewi narudia, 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 nabadilisha majibu na maswali whatever, whatever, mpaka niridhike na lile jibu. Sasa niko kama swali la 4 la 5 hivi, mtihani una maswali 50 na uko time. He, naona karibu nusu ya darasa wananyanyuka. Nasema what happened these people? Kuangalia wanaenda mbele, wana turn in mitihani yao. Ha? Nikajaribu, yani sikuamini. Nikamwona one of my rafiki yangu amemaliza, yani amenyanyuka naye anasema, nikamuuliza vipi? Yani like what happened? Make akasema nimemaliza. Are you almost finished? I'm like oh my God. So hapo ndio akili ikaanza kufanya kazi, yani Watu wanatoka tu wamemaliza, mimi hata la tano hilo ndio sijamaliza, ndio naingia sasa. Nikaanza kutulia, nikasema, "My God, hapa inabidi niongeze spidi kidogo." My challenge, asilia yangu mimi, ufanyaji wangu kazi wa kawaida, spidi yangu nayo huwa haivutii sana. Bado naifanyia kazi, bado naifanyia kazi, lakini huwa kila sehemu ninakoenda huwa naona watu wananiacha behind. Hata hapa, hata kikawaida tu, hata wabongo wenzangu tukienda, labda tumeenda, nakumbuka nilienda na rafiki zangu, tulienda vacation, yani kwa ajili ya mapumziko. Sasa tumeenda, si unajua group tumejipangia wenyewe ratiba zetu na nini, tutaenda huku, tutaenda kutembea huku, siku hii tutaenda huku, tunaondoka saa fulani, tunaenda usafiri, okay, unakuja bla bla, vimepangwa we hey. Mi nikawaambia, "Jamani, mi nitachukua Uber, nitawakuta huko," manake people, watu wako wanaenda mambo haraka haraka, yani wanafanya, yani asubuhi asubuhi wameshajiandaa tayari. Nikasema, "Hey, jamani, mi nitawakuta." Yani kwa hiyo nikajijua, yani bado na hilo changamoto kubwa sana. Kwa hiyo unajifahamu sasa, ndio sembuse hii kwenye lugha ambayo siifahamu. Nakumbuka kuna swali nilikutana nalo, nikasema, "Ah, hili libalonya ndio linini?" Kwa sababu challenge yangu kubwa ilikuwa nashindwa kuyajibu maswali mengine kwa sababu I have no clue wanauliza nini. Yani zile terminology wanazoziweka ndio zinanichanganya kabisa. Naweza kuelewa hiyo maelezo wanavyosema, lakini kama kuna terminology hujazielewa, basi ujue nini, wewe ni bahati nasibu tu. Kwa hiyo nikasema, anyway, huu mtihani huu sina namna hapa, kuliko make muda nao umeshaniishia uzuri wa vipi, lakini ni multiple choice. Nikasema kuliko muda upite, yani sijaweka chochote, hebu ngoja hapa tu niende da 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 ana ana do de la la ana do. Kwa hiyo nikaenda tu nabahatisha pa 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 pa, nabonyeza tu naandika CB ili nifike mwisho, umeona? Na hiyo nimeponea chupu chupu, hata hiyo nisingefika mwisho. Kwa hiyo of course mtihani umekuja, nimefeli, nimefeli yani. Sasa nimeenda kukaa na mwalimu, nikasema, "Ah, sikubali, ngoja niende kukaa na mwalimu nione haya maswali, what happened, nijifunze." Hasa nilikuwa nimekuwa bothered na hayo maneno matatu hivi nilikutana nayo kwenye haya maswali sielewi. Nakumbuka kabisa moja specific ilikuwa inaitwa bologna. Kwa wale ambao saizi mnaelewa, saizi mnaelewa manake. Sasa nikasema, "Hey, ili libologna ni mashine gani? Ni mashine, ni kitabu, ni msimu? What is hili libologna ni nini?" Wameweka kwenye upande, wamechanganya kwenye vitu ambavyo vinaweza kusababisha ni, ilikuwa ni swali ambalo wanauliza kwamba vitu ambavyo vitakuwa riski sana kwa huyo mgonjwa. Wameelezea mgonjwa huyo ana matatizo gani, lakini unafikiri ni vitu gani kati ya hivi vitakuwa havitamfaa kabisa? Sasa mimi kuna vingine, choice nyingine zilikuwa zina chakula, si ndio? Nikasema hapa ni mambo ya chakula chakula haya, ngoja nichague hii yenye vyakula. Hili libologna hili sijui ni linini, li mashine gani, hata sina uhakika, bora niliacha kwa vile silijui. Kumbe hilo libologna hilo nililoliacha ndio lilikuwa jibu. Naenda kumuuliza mwalimu, kwa hiyo hili libologna ni linini? He, mwalimu anaambia, "Ha, Anna, you don't know what's bologna?" Nikamwambia, "Bologna? I don't know what's bologna. What is it? Is it machine? Is it the books? What is it?" Mwalimu alinicheka, lakini kwa nao sasa nilivyokuja kuelewa ndio nikaanza kujicheka mwenyewe. Bologna ni type ya sausage. Unaona, bologna kwa kifupi ni type bologna, na wanapenda sana kutengeneza sandwich hiyo, utasikia na wanasema bologna sandwich ni type ya sausage ambayo wanatengenezea kwenye sandwich. Sasa mimi kilichonivuruga kabisa, bologna nilivyoiona nikawa nimejua ile mashine fulani hivi. Kwa hiyo hilo choice hiyo nikaweka pembeni kabisa. Ndio wakaanza walimu sasa huko, nafikiri walinikalia kikao, waliona huyu binti tusipomsaidia kumshauri huyu atapoteza muda. Ndio wakaja na mshauri wangu, si unakuwa na mshauri, wakaniitia na kuambia kikao, gesi hicho kikao kinahusu nini? Wananishauri Kwamba nursing sitafanikiwa kwa sababu lugha ni shida, na mambo ya nursing lazima uwe unajua lugha uweze kuelewa unaulizwa nini. Kwa hiyo wewe tunakushauri kasome labda sijui whatever whatever walivyonishauri. Nikasema wait a minute, nikasema ha, si ndio nenda najifunza hivi, yani huu mtihani huu niliofeli, don't worry, mtihani unaokuja mimi nitafanya better zaidi kwa sababu ninajifunza sasa, si ndio haya maneno siyajui. Sasa nikaja tatizo, nimejifunza funza, nimeanza kujifunza lugha yao sasa, maana lazima ujue lugha yao. Mtihani wa pili ukaja naye nikawa bado nimefeli, nimepata below 80 kwa sababu ili ufaulu lazima upate above 80. Nimepata below 80 na unavyofanya mitihani ndio ukifeli ndio challenge yako inafanyaje, inaongezeka, unakuwa na risk yani ya kwamba watakudrop, maana inafikia level fulani ambayo wanakudrop, yani kwamba hata ukija kufanya mahesabu vipi huwezi kufaulu. So nikasema ah, hapa nafanyaje? Nakumbuka nikajiongeza, maana hapo tatizo kubwa lilikuwa ni nini? Ni spidi yangu, yani na spidi ambayo ni ndogo, yani naenda slow na muda haunitoshi. Ah, nikasema hapa mimi sikubali, kwa sababu to make the story short, hiyo awamu ya kwanza si nimejiendeleza, nikafanya tena hivyo mtihani wa tatu, nikajikuta muda wangu umeisha, yani sina room tena ya kuendeleza kufanya mitihani mingine, ikabidi wanistopishe kabla ya nani huo muhula kuisha. Kwa hiyo huo muhula sikufanikiwa kunani, kwamba ninaambiwa sasa, ndio wakanishauri bora nibadilishe field na nini vitu kama, nikasema hapana, niambie natakiwa nifanye nini ili nirudi tena semester inayokuja, mimi hii kitu lazima niisome. Wakasema inabidi hivyo, unajua ukifanya hivyo sijui utalipia, unalipia tena kila kitu unarudi, lakini sisi tunakudiscourage. Nikasema haya, mimi nitalipia na nitarudi, asanteni sana. Kwa hiyo muhula ulipita, nikarudi muhula mwingine semester, si ndio? Nimejiandaa mwenyewe, nikasema okay, lugha sio wasiwasi, nimeshasoma soma vitabu, nimeshasoma maswali kind of maswali yao naanza kuyaelewa. Unajua sayansi siifahamu, lakini nikawa naanza kujisomea mwenyewe. Kwa hiyo nilivyoanza semester, nikawa nimetafuta na rafiki yangu Marekani ambaye she is a good friend of mine, nikawa nasoma naye yeye, kwa sababu Max alikuwa anafanya vizuri, si ndio? Nikawa nikimaliza darasa naenda kudiscuss naye na discuss, yani naelewa. Kwa hiyo nilipambana. Mtihani wa kwanza ukaja, ah, nimefaulu, ila sikufaulu nilivyotaka. Kwa sababu gani? Unajua kuna maswali kama 10 sikumalizia, nikaenda ile ya kubatisha batisha. Kwa hiyo nikawa najua sasa mimi challenge yangu kubwa saizi ni nini? Ni spidi. Nifanyeje? Nikatuliza akili. Unajua kila ukituliza akili unapata solution, si ndio? Nikatuliza akili mwenzenu, nikasema sasa hapa mimi ina maana kwa lugha nyingine nina panic ninavyoanza kuwaona watu wanatoka, na nina panic kwa sababu mimi nakuwa sijamaliza, na ninaanza wanatoka wengi mapema, kwa hiyo ninashindwa kufocus, naanza kuwa na wasiwasi ya muda unaenda, kwa hiyo nashindwa kufocus vizuri kufanya mtihani. Sasa nifanyeje hapa? Na mimi wakati ule kumbuka, nilikuwa nafanya kazi hospitali kama nursing assistant, nafanya na float floor mbalimbali. Nikasema ngoja nikienda kazini. Sasa hiyo plani yangu, nikienda kazini kwenye ile floor huwa naendaga ile ya watu wenye mental issue, mental floor wanaita whatever wanaita psych floor ambayo yani watu wenye mental challenges wanalazwa kwenye hiyo. Nikasema yule daktari yule, mimi nitaenda kumwelezea, sio daktari, mimi nafanya kazi pale, nitaenda kumwelezea tatizo langu, kwa sababu mimi nafikiri hapa wananilemea watu wanaotoka, wananidistract mind yangu, mimi nashindwa kufocus, lakini mimi shule mimi nafaulu kabisa, wanatakiwa nifanyie solution gani? Kwa hiyo kwa kifupi, kweli nilivyoenda kazini nikamwambia, "Excuse me sir, excuse me doctor, Nikamfuata huyo daktari, nikamwambia tatizo langu mimi ni hili na hili na hili. I'm so sorry na kupotezea muda wako kuona wagonjwa wako, lakini I know I can pass. Nikipata chance ya kupewa muda I can pass. Yule daktari was very kind, kwa sababu mimi sio mgonjwa wake. Akaniambia hii ni ofisi yangu, address hii hapa. Akanipa appointment, akaniambia njoo, nitakuandikia barua. Guess what? I went kule, nimepewa na tarehe aliyonipa, nikaenda. Mi najijua of course sio mgonjwa, lakini na hii challenge hii, speed yangu ya kujibu ni slow na lugha yenyewe second language. Kwa hiyo mimi wenyewe wanasoma trrr, mi nasoma so this plus this, so meaning the machenza yalikuwa pamoja. I have, you know, I take my time unfortunately. Kwa kifupi, daktari akaniandikia barua kwamba I need more time kwa sababu napata na panic ninavyokuwa naona watu wanatoka, kwa hiyo na slow down, which is the reality. Guess what? They were kind, wana considerate hizo challenges. From that point, mitihani yote mimi nikawa nafanyia library, nafanya peke yangu chini ya usimamizi wa of course wa instructor wa mle library, lakini unlimited time. He, cheki grade hapo zilivyoanza ni A B, grade ikipungua ni B. Kwa hiyo nikawa ni mwendo wa A, walimu wakapaniki, what Ana, umefanya muujiza gani tuwasaidie wengine? Kwa hiyo ndio hiyo. Kwa hiyo the summary ya aka kahadisi kangu ka nursing school, of course nilimaliza LPN, nikatoka LPN nikafanya license, hiyo license practical ya mwaka, si ndio? Nikamaliza nikaenda nikafanya ADN. ADN ni associate degree ya nursing miaka 2. Guess what? Nikamaliza nikaamua kwenda kufanya bachelor vile vile, bachelor of nursing. Kwa hiyo I finish my 4 year degree katika nursing. Unaona, sema mambo yalianza mengi mengi, mambo ya familia, nikaanza familia na nini, familia zikawa inaendelea inaendelea, kwa hiyo kidogo nika slow down, otherwise nitaka niunganishe moja kwa moja na masters. Lakini ninachotaka kukueleza, hii itamsaidia mtu ambaye anaweza kuwa na walk on my shoes or somehow related. Yani usikatishwe tamaa kwa kitu chochote. Cha muhimu, determine in anything you want to do, you need to put your determination kwamba this is, yani you make your mind kwamba hiki kitu ndio nataka nikifanya. Ukisha, yani hiyo ni utakuwa like 50% umesha win, kwamba umesha make your mind, nataka nikifanya hiki. Alafu sasa strategy zako ili uweze kufanikiwa, weka your strategies. Usikubali no kama answer. Wherever ambacho kinakuja kama kizingiti, basi wewe fikiria ufanyeje ili uweze kufanya, kwa sababu tunayaweza yote. Mimi kama niliweza kwenda nursing school, nilikuwa sina background yoyote ya nursing, ya I mean ya science. Umeona, nilienda na nikaja kuwa prove wrong baadaye, wakawa walikujaga wakawa naniomba niende kuongea na watu ambao ni wapya wanakuja, ambao wanapata challenge ya kufeli, niwape secret, what did I do. Kwa hiyo tayari nikawa a role model for the young ones ambao wanakuja, especially like foreigner kama mimi, kwenda kuwa encourage na kuwapa the tricks, how did I do. Umeona? Kwa hiyo ndugu zangu, wewe kama you on that shoes, usikubali no for, cha muhimu make your strategies. Yani tunayaweza yote katika yeye atutia nguvu. Chochote mtu ukiamua unaweza. So ndio nilikumbuka hii hadithi nikasema ngoja niwasimulie jamani, my safari yangu ya nursing school hapa hapa Marekani. Haya basi, tutaongea, tutaendeleza, tutajenga